Noton nekiwokunen chitab Kalenjin kokakokon kurset alak en ketikab bodaboda koityi serikalitab emoni nebo kokusyi kong koimutik choton chebo alyetab mwanik en mwaet kole bune ichek koimutik. Ak kamwa kandoichoton kole aliet noton nebo mwanik nemiten barak ak lipanetab aisurut ko agenge noton neibu kaimut en komosta noton neibu koimutik choton chebo aliet noton nebo sobet en emoni.
Akot kounoton komwa ichek kole makat koyai ichek katuiyetabgei ak kong'alalen koimutik choton chebune biik cheyoe mung'aret noton nebo loiset ak kates ine kole tetutiet noton nebo bodaboda cheboisien kimnotetab sitimet komaimuch ko en ribet noton nebo bodaboda en mwaet kole komoswek alak ko tulonok ak alak en biikab emet komotinye kimnotetab sitimet en komoswek choton.
Tuangalie hao wanasumbuliwa na app za Uber hizi zenye zinakulipishia zikiwa China, zingine zinakulipishia zikiwa India, wanakulipia bei yenye utalipisha client wako. Na pia mambo ya hizi pikipiki za stima zenye unaenda kupanda mlima inaanguka chini, inazima yenyewe. Mambo hao yote, pia mafuta kuongezwa pia. Hii mambo yote ukijumuisha yote pamoja, sisi tunataka tuone serikali na zile shirika zinahusika katika hiyo mambo kupitia mbunge, sababu komiti zote ziko pale mbunge. Bunge iweze kutusaidia kwa hao mambo, na wakishindwa basi tuchukue maoni kwa wananchi wa bodaboda more than milioni 2. Tuko na more than 2.6 million bodaboda riders in this country.
Sababu lita moja ni 211 Mombasa, ambayo tunatumia kama lita 3 ama lita 4 kwa siku. Hiyo ni shilingi 800. Na kama hii swap moja ni shilingi kwa siku tunatumia shilingi 100, hiyo tofauti ni kubwa sana. Sasa tuna support sana hizi pikipiki za stima, hizi za Evoque, mafuta yanatuumiza sana.
Karibia 1000 unatakana uweke kwa mafuta. So unapata pesa nyingi zinaenda kwa spare, zingine ziende kwa mafuta. Ukirudi nyumbani umebaki na kitu kidogo yenye sasa unatumia yote, unalala bila chochote, ni kesho tena urauke uende job. Maisha imekuwa juu kulingana na hali ya mafuta na spare zenye tunatumia hapa.